الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 29 kuamkia 30 ya mwezi wa Rabi'in al-Awwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 Miladia. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: wa dalilu al-hajj huna ودليل الحج قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Tuko katika kuelezea arkanu lislam alkhamsa. Ameanza muallif rahimahullah kuelezea maratibu dini thalatha. Almartabatu alula alislam, akaelezea nguzo za Uislamu na akaelezea maana ya shahadatain na madhumuni ya shahadatain. Pia akaelezea sala na dalili yake na siyam na dalili yake. Leo anaelezea haji na dalili yake. Faqala rahimahullah: wa dalilu lhajj qawluhu ta'ala: walillahi ala nnasi hijju lbait man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah amewajibishia watu kukusudia nyumba tukufu kwa ibada yule anayeweza njia ya kuendea. Waman kafara, na mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah hawahitaji viumbe vyake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: idda'a al-yahudu annahum muslimun, Mayahudi walidai kwamba wao ni Waislamu. Wa annahum ala dini Ibrahim, wakadai kwamba wao wako juu ya dini ya Ibrahim. Famtahanahumullahu jalla wa ala fi hadhihi al-aya, Allah akawapa mtihani Mayahudi hao kwa aya hii. Waqala, na kusema Allah azza wa jalla, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah amewawajibishia watu kukusudia nyumba yake tukufu kwa ibada yule anayeweza njia ya kuendea, na mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah hawahitaji viumbe. Idhan fa in kuntum muslimina fahujju, maana yake mkiwa nyinyi Waislamu kweli, nyinyi Mayahudi, basi fanyeni haji, mkusudie nyumba ya Allah ya ibada. Lianna Allaha faradha hajja albaiti ala almuslimin, sababu Allah amelazimisha kukusudia nyumba hiyo Alkaaba kwa ibada kwa Waislamu. Allah amefaradhisha jambo hilo. Kwa kama nyinyi Mayahudi ni Waislamu, fanyeni haji. Fa idha lam tahujju wa abaitumul hajja, msipofanya haji mkakataa kuhiji, fahadha dalilun ala annakum lastum muslimin, hii ni dalili kwamba nyinyi si Waislamu.
Walastum ala millati Ibrahim, na hampo katika milla na dini ya Ibrahim alayhi salam. Faqala ta'ala waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, anayekufuru asifanye haji akaona kwamba si wajibu haji, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah hawahitaji viumbe vyake. Kwa aya hii ni mtihani kwa Mayahudi, wakaeleweka kwamba sio Waislamu. Qauluhu walillahi ay hadha fardhun wa haqqun wa wajibun lillahi subhanahu wa ta'ala ala nnas. Walillahi ay hadha fardhun wa haqqun wa wajibun lillahi subhanahu wa ta'ala ala nnas. Hii ni faradhi na ni lazima, Allah amewalazimishia watu hijjul bait, kukusudia nyumba ya Al-Kaaba kwa kufanya ibada. Qala hajja maanahu fi lugha hajju, hajjun maanahu fi lugha alqasdu. Maana alhajj fi lughati alarabiyya alqasdu, walhajju shar'an qasdu alka'bati almusharrafa walmashaa'ir almuqaddasa fi waqtin makhsusin liadai ibadatin makhsusa wa hiya manasikul hajj. Haji kwa kisheria qasdul ka'bati almusharrafa, ni kukusudia Kaaba tukufu, wal mashairi almuqaddasa, na mashairi zile muqaddasa zakatifu, fi waqtin makhsusin, katika wakati maalumu, liadai ibadatin makhsusa, kwa ajili ya kutekeleza ibada maalumu, wa hiya manasikul haji, nazo ibada hizo ni manasikul haji. Hii ni maana alhaji fi lugha wa fi sharia. Qawluhu hajjul bait ay alkaaba, kukusudia nyumba yani alkaaba, wama haulaha min almashairi tabi'un laha, na sehemu zilizo karibu yake, karibu ya alkaaba katika mashair, sehemu tukufu zinafuatia alkaaba katika kufanya ibada. Mina, Arafa, Muzdalifa, zote ni mashair za haji. Qauluhu man istataa ilayhi sabila, mwenye kuweza njia ya kwenda huko Makka. Hadha bayanu sharti alwujub, hii ni kuweka wazi sharti ya ulazima wa haji. Haji ni lazima kwa mwenye uwezo, uwezo wa mali, uwezo wa afya yake. Ama ambaye hana uwezo, haji sio lazima kwake. Idhan hadha bayanu sharti alwujub wa huwa alistita'atu albadaniya walistita'atu almaliya. Hii ni bayana na kuweka wazi sharti ya ulazima wa haji. Man istataa ilayhi sabila ni sharti ya ulazima wa haji. Wa huwa alistita'atu albadaniya, uwezo wa kimwili wa kiafya yake, walistita'atu almaliya, na uwezo wa kimali. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kimali na uwezo wa kimwili, afya yake ni sahiha, huyu anawajibika kufanya haji. Qala alistita'atu albadaniya bi an yakuna qadiran ala almashi warrukub walintiqali min baladihi ila Makkah fi ayi makanin min al-ardi. Uwezo wa kimwili ni kuwa mtu ni mwenye uwezo wa kutembea na kupanda kipando, walintiqali min baladihi ila Makka, na kusafiri kutoka katika nchi yake kwenda Makka, fi ayi makani min al-ardi, Katika mahali popote katika ardhi. Hadhihi albadaniya, huu ni uwezo wa kimwili, afya yake inamruhusu kusafiri kutoka hapa mpaka Makka kwa ajili ya kufanya ibada hiyo ya haji. Qala yakhruju alajizu, anatoka mwenye kushindwa, ajzan mustamirran, kushindwa kunakoendelea, kalmaridhi maradhan muzmina walkabiri lharim. Anatoka katika ulazima huu wa haji alajizu, mtu mwenye kushindwa, ajzan mustamirran, kushindwa kwenye kuendelea, kalmaridhi maradhan muzmina, kama mgonjwa maradhi yale muzminan yanayodumu, maradhi ambayo hayana kupona, ana maradhi hayo yasiyopona. Kadhalika walkabiri lharim, na mtu mzima mzee hana uwezo tena wa kusafiri kwa sababu ya uzee wake. Fahadha laisa indahu istita'atun badaniya, huyu hana uwezo wa kimwili, haji haitakuwa lazima kwake. Kama ni mgonjwa maradhi hayo yasiyopona, au ni mtu mzima sana hawezi hata kusafiri, huyu haji sio lazima kwake. Kwa sababu gani? Hana uwezo wa kiafya. Fa in kanat indahu istita'atun maliya fa innahu yunibu man yahujju anhu hajjat alislam. Ikiwa huyu mgonjwa mwenye maradhi hayo yasiyopona au mtu mzima ana uwezo wa kimali, huyu mgonjwa ambaye hawezi kusafiri kwa sababu ya maradhi, au huyu mtu mzima mzee ambaye hawezi kusafiri kwa sababu ya afya yake imedhoofika, huyu fa innahu yunibu man yahujju anhu hajjat alislam, akiwa ana uwezo wa kimali atamweka naibu mtu atakayemhijia hajjatul Islam. Ana mali lakini uwezo wa kiafya hana, ni mgonjwa, ni mtu mzima, hawezi kusafiri, lakini ana mali, gharama za haji zote anazo. Huyu wajibu wake amweke mtu naibu akamhijie hajjatul Islam. Haitaanguka haji kwa sababu ana uwezo wa kimali, lazima atafute mtu akamuhijie, kwa sababu anao uwezo wa kimali, gharama zote anaweza akampa mtu akamuhijie, lakini kwa sharti huyo anayemuhijia naibu awe tayari yeye ameshafanya haji yake. Huyo naibu awe tayari yeye ameshafanya haji yake, ndipo ana uwezo wa kumuhijia huyu mtu mzima au mgonjwa. Mtume swalla sallam alimsikia sahabi mmoja akisema labbaika an Shubruma. Mtume akamuuliza man Shubruma, nani Shubruma? Akamwambia kuna mtu namuhijia anaitwa Shubruma. Sasa ndo amfanyie ihram, labbaika an Shubruma. Mtume akamuuliza hajajta an nafsik, wewe umeshahijia nafsi yako, umeshahiji mwenyewe? Qala la. Faqala hujja an nafsik thumma hujja an Shubruma, kwanza ifanyie haji nafsi yako, kisha ndio umfanyie haji huyo Shubruma. Kwa hii ni sharti ya naibu. Naibu lazima awe tayari ameshafanya haji miaka ya nyuma. Sasa huyu ndio anaweza akamhijia mtu mwingine, lakini kama mtu hajafanya haji hawezi akawa naibu akamfanyia mwingine, kumbe yeye bado hajafanya haji. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kimali, hata kama ni mgonjwa, hata kama ni mtu mzima, bado haji ni lazima kwake, ampe mtu gharama za haji akamfanyie, iwe ni naibu wake akamfanyie ibada hii ya haji. Qala amma alistita'atu almaliya fahiya tawaffuru almarkab alladhi yanquluhu arrahila au alsayara au altaira au albakhira kulla waqtin bihasabihi. Ama uwezo wa kimali, fahiya tawaffuru almarkab, ni kukamilika kile kipando, alladhi yanquluhu, kipando ambacho kitamsafirisha, arrahila, aidha mnyama, ngamia, farasi, Au sayara, au gari, au tayara, au ndege, au albakhira, au meli. Kulla waqtin bihasabihi, kila wakati kwa kiasi cha kipando hicho. Uwezo wa kimali, awe na uwezo wa tiketi ya ndege. Kwa mfano sasa hivi ni tiketi ya ndege, awe na uwezo huo kwenda na kurudi, na gharama za kule za nyumba, gharama za chakula, na hawa atakaowaacha watoto wake, gharama za chakula mpaka akirudi. Huo ndio uwezo wa kimali. Wayakunu indahu malun yastati'u an yuwaffira lahu almarkaba alladhi yamtatihi liadai alhajj, awe na mali ambayo anaweza kukamilishia markab, kile kipando ambacho yamtatihi atakipanda, liadai alhaji, kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya haji. Wa aidan azad, vile vile zad, yakunu indahu zad, awe na zad chakula, wa nafaqa lahu, na chakula chake, fi safari, safarini, dhahaban wa iyaban, kwenda na kurudi. Azad ni chakula. Wa aidan azadu yakunu indahu zadun wa nafaqatun lahu, na chakula chake, fi safar, safarini, dhahaban wa iyaba, kwenda na kurudi. Waliman yamunuhum, na wale anaowalisha huku nyuma, huku atakapo nyumbani kwake, pia awe na chakula cha hawa tangu aende mpaka arudi, ana chakula chao hawa wanakula. Wayakunu indahum kifayatuhum ila an yarjia ilayhim, wawe na tosha yao, chakula cha kutosha mpaka atakaporejea kwao. Asiende haji na huku watoto wanalala njaa. Uislamu haujasema hivyo. Uislamu haujasema kwamba mtu awe na tiketi ya kuendea na kurudi, lakini huku kwake huku awalazie watoto na njaa. Uislamu hausemi hivyo. Bado huu hajakuwa na uwezo, wala si lazima kufanya haji. Kumbe atakwenda watoto wale na njaa siku 20, watoto wanywa maji tu, huyo bado hajakuwa ni wajibu kufanya haji. Lazima chakula chake, sakani yake kule, nyumba kule ya kukaa, na watoto wake huku wanakula vizuri mpaka arudi. Qala fazadu ma'nahu an yakuna indahu ma yakfihi fi safarihi wa yakfi man yamunu min auladihi wa walidayhi wa zawjatihi. Zadi maana yake ni kuwa ana kinachomtosha katika safari yake. Fazadu maanahu an yakuna indahu ma yakfihi fi safarihi, ni kuwa ana chakula kinachomtosha katika safari yake. Wa yakfi man yamunu, na kinawatosha hao anaowalisha, min auladihi, watoto wake, wa walidaihi, na wazazi wake, wa zaujatihi, na mke wake, wawe na chakula cha kutosha hawa. Wa kulli man talzamuhu nafaqatuhu, na kila ambaye inamlazimu yeye chakula chake. Yuaminu lahum ma yakfihi, anawadhaminia chakula kitachowatosha. Yuaminu lahum, anawadhamini wote chakula kinachowatosha. Hatta yarjia ilaihim, mpaka atakaporudi kwao. Baada ta'mini sadadi duyun in kana alayhi duyun, pia baada ya kudhamini kulipa madeni kama alikuwa ana madeni. Pia asiende haji kama ana madeni. Kulipa deni ni aula kwanza kuliko kwenda haji kama alikuwa ana madeni. Yakunu hadha almalu fadilan ba'da sadadi duyun, inakuwa mali hii ya gharama za haji ni yenye kuzidi baada ya kulipa madeni. Baada ya kulipa madeni halafu kuna mali imezidi. Sasa hii iliyozidi sasa ndio kama inafikia gharama za haji, ende akafanya haji. Lakini kama ana madeni, ana mali lakini ana madeni, akilipa madeni itakuwa hana tena gharama za haji, huu bado haijakuwa wajibu kufanya haji.
Isipokuwa labda wale wanaomdai wamruhusu kwamba wewe una deni letu, lakini maadamu umeazimia haji, nenda kafanye haji, ukirudi utatafuta deni la kutulipa. Ikiwa watakubali hao wanaomdai, anaweza akafanya haji na ana madeni, lakini kama wenyewe wataka mali yao, haitaruhusiwa kufanya haji kama ana madeni, alipe madeni kwanza. Qala fa idha tawaffara hadha fayakunu hadha huwa sabil, yakikamilika haya, hiyo itakuwa ndiyo njia, ndiyo ameweza njia ya kuendea huko. Azadu warahila, chakula na mnyama wa kusafiria, kama fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, wa man lam yastati', asiyeweza, ay man laysa indahu zadun wala rahila, mtu ambaye hana chakula cha kuendea kule, wala hana mnyama wa kusafiria, hana tiketi ya ndege wala meli, falaisa alayhi hajjun, huyu hawajibiki kufanya haji, liannahu ghairu mustati, kwa sababu bado hajakuwa na uwezo, bado hajakuwa na uwezo. Uislamu haumlazimishi mtu kama hana uwezo kufanya haji. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Fashartu wujubi alhaji huwa alistitaa, kwa sharti ya ulazima wa haji ni uwezo. Sharti ya ulazima wa haji ni uwezo, uwezo wa kimali na uwezo wa kiafya. Kama mtu hana uwezo, bado si lazima kwake haji, akae tu, sio lazima. Wala haambiwi atafute mkopo, mara kwenda kwa huyu, kwenda kumkopa huyu, mara kwenda kumkopa huyu. Haitakii pia hivyo kwamba lazima akafanye haji na hana uwezo, enda kuchukua mkopo huyu, hebu nipe 500,000, hebu nipe na wewe 500,000, enda kuchukua lao si milioni 1, milioni. Uislamu haujamkalifisha huyo, bado huna uwezo, usijilazimishe mwenyewe. Uislamu haukulazimisha kufanya hivyo. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, walamma kana al-hajj yu'ta ilayhi min ba'id min kulli aqtari al-ardi min kulli fajjin amiq wa yahtaju ila mauna wa fihi mashaqqatun wa ta'abun wa qad yahsulu fihi akhtarun famin rahmatillahi ta'ala an ja'alahu fil umri marratan wahida. Walamma kana alhajju yuta ilayhi min ba'id, ilipokuwa haji inaendewa kutoka mbali, min kulli akhtari al-ardhi, katika kila sehemu za ardhi, min kulli fajjin amiq, katika kila mahali palipo mbali. Wayahtaju ila mauna, pia ilipokuwa haji inahitajia gharama, wa fihi mashaqqatun wa ta'bun, na kuna uzito na tabu. Wa qad yahsulu fihi akhtarun, na huenda ikapatikana hatari. Famin rahmatillahi ta'ala an ja'alahu fil umri marratan wahida, katika huruma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kujalia ibada hii ya haji kwa umri mara moja tu. Kwa umri wajibu wake ni mara moja tu, hata mtu akiishi mara miaka 100, umri huo hata kama ni miaka mingi, haji ni mara moja tu ndio lazima. Wama zada alaiha fahuwa tatawwu, itakaozidi mara moja hiyo ni sunna, si lazima. Mtu akienda mara ya pili, mara ya tatu, sasa hiyo sasa ni sunna kwake. Haji ni mara moja tu ndio ulazima wake. Hadha min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, hii ni katika huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu lam yujibhu ala almuslimi kulla sana, ni katika huruma za Allah azza wa jalla kwa waja wake, wakati hakuilazimisha ibada hii ya haji kwa muislamu kila mwaka. Kama qala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju, Allah amelazimisha kwenu haji, fanyeni haji.
Qala al-Aqra' ibn Habis radhiyallahu anhu, akulla sanatin ya Rasul Allah, je, ni kila mwaka ya Rasul Allah haji? Fasakata anhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanyamaza hakumjibu. Thumma aada as-su'al, kisha sahabi huyu akarudia tena sali, akulla sanatin ya Rasul Allah, fasakata anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamnyamazia tena. Thumma aada as-su'al, kisha akarudia tena sali mara ya tatu, akulla sanatin ya Rasul Allah. Faqala an-nabiy sallam, law qultu na'am lawajabat wala mastata'tum, lau ningesema ndiyo kila mwaka ingelazimu haji kila mwaka na msingeweza. Law qultu na'am lawajabat wala mastata'tum, ningesema ndiyo ni kila mwaka ingekuwa ni lazima kila mwaka na msingeweza. Alhajju marratan wahida fama zada fahuwa tatawwu. Mtume akamalizia haji ni mara moja tu katika umri, iliyozidi mara moja ni sunna. Hadha min rahmatillah, hii ni katika huruma za Allah. Hii mara moja tu, na watu wana uwezo wengine hawaendi, hii mara moja tu. Sasa je, ingekuwa ni kila mwaka? Ha? Ingekuwa ni kila mwaka ingekuwa ni tabu kubwa kwa wenye uwezo. Mtu ana uwezo lakini ana uwezo wake lakini hajakwenda haji, bado tu anunua majumba tu. Mara kanunua nyumba hii, mara kanunua Nyali, mara kanunua Spaki, anunua tu majumba, hajakwenda haji. Ukimwambia nitakwenda, nitakwenda, si umri upo, alokuambia upo nani? Watu wapo hao, watu bwana wapo. Ubakhili huo, jinsi watu wanavyopenda mali. Hakuna shaka kwamba kila mmoja apenda mali, lakini ubakhili kiasi hicho, una uwezo wa haji, huwezi kwenda haji, shekhe, wakusanya tu mali. Ni hatari mtu namna hiyo. Idhan hii ni katika huruma za Allah kujalia haji ni mara moja kwa umri. Kama ingekuwa ni kila mwaka watu wasingeweza, hata walio na uwezo pia wasingeweza. Wa qawluhu subhanahu wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakaye kufuru Allah hawahitaji viumbe, viumbe ndio wanamuhitajia Allah, lakini Allah hahitaji viumbe. Qala fihi dalilun ala anna man imtana 'anil hajji wa huwa yaqdir wa lam yahujja fa innahu kafir. Kauli hii ya Allah, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, kauli hii ni dalili ya kwamba anayekataa haji, anayekataa kufanya haji, wa huwa yaqdir, na hali ana uwezo wa kufanya haji, wa lam yahujja, na asifanye haji, fa innahu kafir, huyo ni kafiri. Lianna Allah qal wa man kafara, ay wa man aba an yahujja wa huwa qadirun ala alhajj, mwenye kukataa kufanya haji na hali ana uwezo wa kufanya haji, fa inna hadha kafar, huyo amekufuru, sababu ana uwezo wa kufanya haji na anakataa kwenda haji, huyu sasa amekufuru. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, qad yakunu kufran asghara, huenda ukawa huu ni ukafiri mdogo. Ukafiri mdogo haumtoi mtu katika Uislamu, inakuwa ni madhambi makubwa, ana madhambi, ndio ukafiri mdogo. Qad yakunu kufran asghara, huenda ukawa ni ukafiri mdogo kwa huyu bakhili ambaye ana uwezo wa kiafya na wa kimali na hataki kwenda haji, huyu huenda akawa ana ukafiri mdogo. Faman tarakahu jahidan liwujubihi hadha kufrun akbaru biijma'i almuslimin, mwenye kuacha kufanya haji hali ya kupinga ulazima wake, sasa huu ni ukafiri mkubwa wa itifaki ya Waislamu. Kama anapinga ulazima wa haji, anasema haji, kufanya haji sio lazima, sasa huyu sasa ana ukafiri mkubwa, ukafiri uliomtoa kabisa katika Uislamu. Hii ni kwa itifaki ya Waislamu.
Ama yule wa mwanzo ilikuwa ana uwezo wa kimali na kiafya, lakini ni bakhili tu, anazipenda zile pesa zake, kila mwaka anakusanya, anasema nitakwenda mwakani haji, nitakwenda mwakani haji. Huyu ana ukafiri mdogo ambao haumtoi katika Uislamu, lakini ni madhambi makubwa, anatakiwa atubie, ende akafanya haji. Qala amma man i'tarafa biwujubihi wa tarakahu takasulan fahadha kufrun asgharu. Ama mwenye kukiri ulazima wa haji akawacha kufanya haji kwa uvivu tu, fahadha kufrun asgharu, huu ndio ukafiri mdogo. Anawacha kufanya haji na ana uwezo wa mali, ana uwezo wa kiafya yake, lakini anawacha kwenda kufanya haji kwa uvivu tu, kwamba kutoka hapa mpaka Maka juu ya ndege, ukifika kule utembee, si mara umekwenda Arafa, mara umekwenda, anaona taabu au na uvivu. Unaelewa? Huyu ana ukafiri mdogo pia, haumtoi katika Uislamu. Unaelewa? Ni mvivu wa kufanya manasik alhajj, kwenda hapa kwenda hapa, mara kutoka Maka mpaka Mina, Mina mpaka Arafa, mpaka Arafa mpaka Muzdalifa, ana taabu jambo hilo. Sasa huyu ana ukafiri mdogo ambao haumtoi katika Uislamu. Walakin idha tuwfiya wa kana lahu malun fa innahu yuhajju min tarikatihi, lakini huyu akifariki na akawa ana mali inayotosheleza haji, huyu anafanyiwa haji kutokana na tarika yake, mali yake aliyoiwacha. Walakin idha tuwfiya wa kana lahu malun fa innahu yuhajju min tarikatihi, akifariki huu na ana mali, huyu atafanyiwa haji kutokana na tarika yake, mali ile aliyoiwacha. Liannahu dainun alayhi lillahi azza wa jalla, sababu hili ni deni liko juu yake, deni la Allah azza wa jalla, hili ni deni la Allah. Kwa wale wanaorithi hawatarithi, watoto wake ambao wanarithi tarika yake hawatarithi mpaka watekeleze madeni, madeni ya wanadamu, madeni ya Allah. Madeni ya Allah ndiyo kama hii haji. Kama mtu amekufa na hajafanya haji na ana mali, wale watoto hawarithi mali yake mpaka watekeleze deni la Allah na deni la wanadamu. Sasa pale ikibaki mali ndio watarithi. Hawezi wakarithi kumbe yule baba bado hajafanya haji na mali ipo, hawezi wakarithi mpaka wakamfanyie haji huyu baba yao. Au ana madeni ya wanadamu, hawezi wakarithi mpaka walipe madeni ya wanadamu anaodaiwa huyu mzee. Watoto wanatakiwa wazingatie hayo. Watoto wanatakiwa wazingatie madeni kwa mzazi wao. Kama amewacha mali, hawana haki ya kurithi mali ile mpaka wakamilishe madeni ya wanadamu na madeni ya Allah, kama hili deni la haji. Wasia pia ni katika jambo ambalo hawawezi kurithi mpaka watekeleze wasia wa mzee wao. Ameweka wasia kwamba mali yangu fulani, theluthi ya mali yangu iende mahali fulani, msikiti fulani, au apewe fulani. Lazima watekeleze wasia huu, hawezi wakarithi mpaka watekeleze haya. Qala li'annahu daynun alayhi lillahi azza wa jalla, sababu hili ni deni la Allah azza wa jalla. Wa dainu llahi ahaqu an yufa, deni la Allah lina haki zaidi kutekelezwa. Kwa lazima walipe deni hili la Allah, wakamhijie mzee wao kabla ya kurithi mali. Wa hadhihi alaya fiha wujubu alhaji, aya hii ndiyo inayowajibisha ibada hii ya haji. Wa huwa ruknun min arkani lislam, haji ni moja katika nguzo za Uislamu. Wabayana rasulu sallallahu alaihi wasallam annahu ruknun min arkani lislam fi hadithi Jibrila. Mtume sallam ameweka wazi kwamba haji ni moja katika nguzo za Uislamu katika hadithi ya Jibril, wa fi hadithi Ibn Umar, Na katika hadithi ya Ibn Umar anayoelezea nguzo za Uislamu. Waqad furidha alhajju fi sanati at-tasi'a ala qawl, haji imefaradhishwa mwaka wa 9. Kwa moja ya kauli za maulamaa ni kwamba haji ilifaradhishwa mwaka wa 9 wa Hijra, baada ya Mtume kuhamia Madina, mwaka wa 9 ikafaradhishwa haji. Walam yahujja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi sana, na Mtume sallam hajahiji katika mwezi huu, hakufanya haji katika mwaka huu, mwaka wa 9 wa Hijra, hajafanya haji katika mwaka huu. Wa innama hajja fi sanati allati ba'daha fi sanati al-ashra, isipokuwa Mtume alifanya haji mwaka unaofuatia baada yake ambao ni mwaka wa 10 wa Hijra. Limadha? Kwa sababu gani? Liannahu sallallahu alaihi wasallam arsala aliyan yunadi fi nnasi fi lmusim, Mtume sallam alimtuma Ali ibn Abi Talib awalinganie watu katika msimu wa haji ile ya mwaka wa 9, alla yahujja ba'da hadha alami mushrik. Mtume alimwamrisha Ali ibn Abi Talib awatangazie watu mwaka ule wa 9 ambapo ulifaradhisha haji, akawatangazie watu kwamba asije akahiji baada ya mwaka huu mshirikina. Mshirikina haruhusiwi kufanya haji mwaka ujao wa 10. Wala yatufu bilbeiti uryan, wala hakuna ruhusa kufanya tawafu katika Alkaaba mtu tuputupu, haruhusiwi pia kufanya tawafu pale. Washirikina walikuwa wakifanya haji pamoja na ushirikina wao wanafanya tawafu hali ya kuwa wako tuputupu, walikuwa wakifanya hivyo kabla ya Uislamu. Kwa Mtume sallam alipofungua mji wa Maka akatangaza hivyo na kumtuma Ali ibn Abi Talib awatangazie watu kwamba sio ruhusa mshirikina kufanya haji na mtu asifanye tawafu pale Alkaaba tuputupu. Falamma munia almushrikuna walurah min alhajj fi al'am al'ashir hajja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hajjat alwada. Walipozuiliwa washirikina kufanya haji na wale wanaofanya tawafu tuputupu walipozuiliwa kufanya haji mwaka wa 10, hapo ndipo Mtume sallam alipofanya haji hajjatul wada, haja yake ya kuwaaga Waislamu alifanya mwaka wa 10 baada ya kuzuiliwa washirikina, baada ya kuzuiliwa wale waliokuwa wakifanya haji na tawafu tuputupu, ndipo Mtume sallam akafanya haji mwaka wa 10, ambapo ndiyo haji yake pekee katika Uislamu, haji aliyowaaga Waislamu ikaitwa hajjatul wada, haji ya kuaga. Kwa hiyo ndio ibada ya haji, nguzo ya 5 katika nguzo za Uislamu. Sharti yake uwe na uwezo wa kimali na uwezo wa kiafya. Sasa hivi takriban milioni ngapi? Fika milioni? Ha? Gharama za haji zafika milioni dola 5,000. Tayeb. Almartabatu thaniya aliman, daraja ya pili ya Uislamu ni iman. Tumesoma almartabatu alula alislam. Alislam tukaelezea nguzo zake, nguzo za Uislamu 5: shahadatani, iqamatu sala, siyam, haji, zaka. Almartabatu thaniya aliman, daraja ya pili ya Uislamu ni iman. Qala ta'rifu aliman, qala rahimahullah ta'rifu aliman, maelezo ya iman. Almartabatu thaniya alimanu, ni iman. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni zaidi ya sehemu 70. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni zaidi ya sehemu 70. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, daraja ya juu kabisa ya iman ni kusema la ilaha illa Allah. Hii ni daraja ya juu ya imani.
A'laha fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, daraja ya juu kabisa ya sehemu hizo 70 ni kusema la ilaha illa Allah. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Mtume anasema bora ya kumtaja Allah ni kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hii ndiyo a'la shu'abil iman, daraja ya juu katika sehemu hizi za iman ni kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na sehemu ya chini katika hizi bidhun wa sab'una shu'ba, imatatul adha ani tariq, ni kuondosha uchafu katika njia, kitu chochote kinachoudhi wanaopita kukiondosha. Hii ni daraja ya chini ya imani. Daraja ya juu ya imani ni kusema la ilaha illa Allah. Daraja ya chini kabisa ni imatatul adha ani tariq, kuondosha kila kinachowaudhi watu katika njia, kama ni jiwe, kama ni uchafu, kama ni vigae, kila kitu ambacho kinaudhi watu kukiondosha katika njia ni moja katika daraja ya iman, ni thawabu hiyo unapata. Walhayau shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika iman. Walhayau shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika imani. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah akifasiri fakra hii, qala falimanu a'ammu min al-islam, imani inaenea zaidi kuliko Uislamu. Falimanu a'ammu min al-islam, nini maana yake? Qala fakullu mu'minin muslimun wa laysa kullu muslimin mu'mina, kila mu'min ni muislamu, lakini si kila muislamu ni mu'min. Hii ndio maana falimanu a'ammu min alislam. Maana yake ni kwamba fakullu mu'minin muslim wa laysa kullu muslimin mu'mina, kila mu'min ni muislamu na si kila muislamu ni mu'min. Mafhumu hadha? Nieleweka ya? Mtu anaweza kuwa ni muislamu lakini si mu'min, hana imani kamili. Unaelewa? Ni muislamu lakini si mu'min, hajakamilisha nguzo za iman, ndio maana si mu'min. Kwa al-imanu a'ammu min al-islam. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi surati al-Hujurat, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Mabedui walisema sisi ni waumini. Allah akamwambia msiseme nyinyi ni waumini, semeni tumesilimu, ni Waislamu, bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Kwa imani na Uislamu ni vitu tofauti kama atakavyoeleza hapa, lakini kila mu'min ni Muislamu, si kila Muislamu ni mu'min. Waislamu wengi mabarabarani, wengi sana, si ndio? Wengi sana barabarani, watu waswali wapita pale ni Waislamu. Ha? Watu waswali wao wapita, tuna matatu pale, dereva matatu kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu waswali, yeye na jikofia lake na jikitenda siku ya Ijumaa anafunga kilemba na huko kwenye matatu watu waswali Ijumaa, panda panda panda. Muislamu huyo na kilemba chake. Sasa yule ni muumini yule? Hana imani sheikh. Sokoni pale, wewe ukipita sokoni pale saa 6:30 uenda toa khutba, pita sokoni pale, watu wafanya shughuli zao, wauza, wengine wanunua na majikanzu, wengine wana kanzu zao bwana, saba kasoro kumi, mtu anunua auza pale, hamna imani. Lakini Muislamu huyo ukimwona katika baraza ya kahawa huyo, no, Falastini wenzetu wauawa kule, watu wauawa kule, Waislamu wenzetu wauawa kule. Hawa wasema bid'a tu kwenye khutba, lakini mbona wasemi? Muislamu huyo. Muislamu wasema bid'a zisitajwe, watajwe wa Palestine tu wauawa, bid'a zisitajwe katika khutba. Ujinga mtupu. Ukimwona mtu namna hiyo ujue mjinga huyo, zuzu.
Kwa hiyo si kila Muislamu ni muumini. Falimanu a'ammu min jihati nafsihi wa akhassu min jihati ahlihi, imani inaenea zaidi kwa upande wa nafsi yake na inahusu upande wa watu wake. Waumini ni akhassu nnasi min almuslimin. Kwa hiyo alimanu a'ammu min jihati nafsihi wa akhassu min jihati ahlihi, wale waumini ndio watu akhassu kuliko muslimin. Walimanu fi lugha at-tasdiq, imani katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kusaddiq. Qala ta'ala ala lisani ikhwati Yusuf, wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Ndugu zake Yusuf wanamwambia baba yao, hukuwa wewe ni wenye kutusadiki sisi, hata kama ni wa kweli sisi hutusadiki, hutuamini, tuache tumchukue ndugu yetu Yusuf. Wama anta bimu'minin lana ay bimusaddiqin lana, kuonesha kwamba al-imanu katika lugha ya Kiarabu ni at-tasdiq. Wa amma al-imanu fi shar'i fahuwa kama fassarahu ahlu sunna wal jamaa qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil jawarih yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani katika sheria ni kama walivyofasiri ahlu sunna wal jamaa kwamba ni kusema kwa ulimi na kuitakidi katika moyo na kufanya amal kwa viungo. Amali hizi ibada, kusali, kufanya haji, kufanya amali hizo kwa viungo ni katika imani. Yazidu bitaa, imani inazidi kwa kufanya taa, wa yankusu bil maasiya, na inapungua imani kwa kufanya maasi. Hii ndiyo taarifu ya iman wa ahli sunna wal jamaa, qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil janan au bil qalbi wa amalun bil jawarih wal arkan yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ma'siyati arrahman. Imani ni kusema kwa ulimi na kuitakidi kwa moyo na kufanya amali kwa viungo, ni katika iman. Yazidu bitaa, imani inazidi kwa kufanya taa. Kila unavyofanya taa ndipo imani yako inapozidi, na kila unavyofanya maasi ndiyo imani inapungua. Qala wa huwa bihadha tafsir yakunu haqiqatan shar'iyya, na imani kwa tafsiri hii na kwa maelezo haya inakuwa ni kwa uhakika wa kisheria. Lianna alhaqaiqa thalath, uhakika uko aina tatu: haqiqatun lughawiyya wa haqiqatun shar'iyya wa haqiqatun urfiyya. Kuna uhakika wa kilugha na uhakika wa kisheria na uhakika wa kiada za watu. Fatafsiru al-imani bihadha at-tafsir huwa haqiqatun shar'iyya, kuifasiri imani na kuielezea imani kwa tafsiri hii, huu ni uhakika wa kisheria. Falimanu nuqila min almaana allughawi ila almaana alshar'i, kwa imani imenukuliwa kutoka katika maana ya kilugha ikapelekwa kwenye maana ya kisheria. Falimanu nuqila min almaana allughawi alli huwa at-tasdiq ila almaana alshar'i, kupelekwa katika maana ya kisheria ambayo ndio hii qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil jawarih yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Qala fal imanu qaulun bil lisan, iman ni kusema kwa ulimi. La budda minan nutqi wal i'tirafi bil lisan, lazima kutamka na kukiri kwa ulimi. Wa i'tiqadun bil qalbi, lazima kuitakidi moyoni. La budda min an yakuna ma yantiqu bihi bilisanihi mu'taqidan lahu biqalbihi, lazima yawe hayo anayoyatamka kwa ulimi wake anayaitakidi kwa moyoni mwake. Kwa mfano, kafiri akisilimu lazima atamke kwa ulimi na aitakidi moyoni. Yale anayoyatamka kwa ulimi ayaitakidi pia moyoni.
Ndio la budda an yakuna ma yantiqu bihi bilisanihi mu'taqidan lahu biqalbihi, lazima yawe hayo anayoyatamka kwa ulimi wake anayaitakidi kwa moyo wake. Wa illa, vinginevyo, kana mithla imani almunafiqin, vinginevyo itakuwa ni kama imani ya wanafiki. Alladhina yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanafiki wale ambao wanasema kwa ndimi zao yasiyo katika nyoyo zao, yale wanaosema kwa ndimi zao siyo yaliyo katika nyoyo zao. Hawa ni wanafiki. Kwa ndio maana kafiri anaposilimu lazima aseme hivyo kwa ulimi na aitakidi moyoni, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, aseme kwa ulimi na aitakidi moyoni shahada mbili hizo. Qala hafidhahullah, wala yakfi alqawlu billisan wali'tiqadu bilqalbi bal la budda min al'amali biljawarihi aidha. Haitoshi pia kusema kwa ulimi na kuitakidi moyoni, bali lazima kufanya amal kwa viungo. Lazima pia al'amalu biljawarih. Haitoshi kutamka kwa ulimi, pia haitoshi kuitakidi moyoni, bal la budda min al'amali biljawarih aidha, pia lazima kufanya amal kwa viungo. La budda min adai alfaraid, lazima kutekeleza faradhi hizi, sala, siyam, zaka, haji kama ana uwezo. Watajannubil muharramat, la budda min adai alfaraid watajannubil muharramat, lazima kutekeleza mambo ya lazima faradhi na kujiepusha na mambo ya haramu. Fayafalu taat, afanye mambo ya taa haya. Wayatajannabu almuharramat, ajiepushe na mambo yaliyoharamishwa. Kullu hadha min aliman, yote haya ni katika iman, yote haya ni katika iman. Wa huwa bihadha at-ta'rif yashmalu ad-dina kullahu, imani kwa maelezo haya inakusanya dini yote. Wa huwa bihadha at-ta'rif yashmalu ad-dina kullahu, imani kwa maelezo haya inakusanya dini yote. Lakin hadhihi at-ta'at wash-shara'i al-kathira minha ma huwa juz'un min haqiqati al-iman wa minha ma huwa mukammilatun lil-iman. Lakini taa hizi na sheria hizi nyingi, kuna ambazo ni sehemu katika uhakika wa iman na kuna ambazo ni katika vikamilishi vya iman. Katika hizi taa hizi nyingine ni katika sehemu ya iman, nyingine ni vikamilishi vya iman. Lakini amal zinaingia katika iman, amali njema. Kuna kikundi kinaitwa Murjia, vikundi katika vikundi dhalla kinaitwa Murjia. Hawa itikadi yao ni kwamba imani peke yake inatosha. Mtu akiamini tu kwamba kuna Allah na Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, kuna pepo huko, kuna moto, kuna kufufuliwa na watu watalipwa, hiyo tu inatosha. Wanasema hivyo, hawa ni Murjia. Yani hizi amali kuswali nini si lazima, wanasema. Umeelewa? Hizi haziingii katika imani. Itikadi yao ni kwamba hizi amali njema zote haziingii katika imani, imani peke yake inatosha. Hivi ni katika vikundi dhalla, vikundi vilivyopotea. Na aya za Qur'ani zinawarudi, aya za Qur'ani zinawafanyia raddi hawa wanaosema imani peke yake inatosha bila kufanya amali. Allah anasemaje? Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, walioamini wakafanya amali njema. Unaelewa? Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Iman lazima na amali njema, imani peke yake haitoshi. Unaelewa? Lazima amali njema, na amali njema ni katika iman. Hizi swala, zaka, sadaka ni katika iman. Tumeelewa? Kwa hiyo hawa ni murjia, hawa ni katika vikundi dhalla vilivyopotea. Baadhi ya maulama wanaokufurisha murjia, baadhi ya maulama wanaokufurisha murjia, Sasa imani ya vipi? Hamswali, hamfungi, hamfanyi lolote, mnaamini tu. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal imanu lahu arkan wa lahu shu'ab, imani ina nguzo zake na ina shu'ab, ina sehemu sehemu nyingi. Waqad bayyanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithaini, Mtume sallam amezibainisha hizo katika hadithi mbili. Bayyana arkana al-imani fi hadithi Jibril, Mtume ameweka wazi na kubainisha nguzo za imani katika hadithi ya Jibril, ile alipokwenda pale kumuuliza Mtume sallam katika majlisi yake mbele ya masahaba, akamuuliza mali islam, kisha mali iman. Mtume akawa anabainisha Uislamu, nguzo zake, imani na nguzo zake, ndio hadithi ya Jibril. Wabayana shu'ab al-iman fi hadithi al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, Mtume akabainisha hizo sehemu za iman katika hadithi hii tuliyosoma kwamba al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, wa hadha yati insha Allah, hii itakuja huko mbele insha Allah. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, wal imanu wal islamu idha dhukira jami'a sara likulli wahidin ma'na. Al-iman na al-islam zikitajwa kwa pamoja, kila moja inakuwa na maana yake. Wal-imanu wal-islamu idha dhukira jamia sara likulli wahidin maana. Al-iman na al-islam, matamshi haya mawili yakitajwa pamoja katika ibara moja au katika aya moja, kila moja ina maana yake. Wa idha dhukira minhuma wahidun faqat, ikitajwa katika hayo mawili iman na alislam, likitajwa moja tu, dakhala fil akhar, jingine linaingia. Likitajwa moja tu jingine linaingia. Yani ikitajwa al-iman Uislamu unaingia pale, na ikitajwa al-Islam imani inaingia pale. Lakini ikitajwa pamoja al-iman wal-islam katika aya moja au hadithi moja, kila moja ina maana yake. Alislamu ina maana yake na al-imani ina maana yake. Ndio wal-iman wal-islamu idha dhukira jamia sara likulli wahidin maana. Al-iman na al-islam zikitajwa pamoja inakuwa kila moja na maana yake, kama aya hii ya Suratul Hujurat, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Hapa al-imanu na al-islamu tofauti maana yake, kila moja ina maana yake, lakini likitajwa moja mingine inaingia. Katika Suratul Hujurat Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, imetajwa imani peke yake, Uislamu pia unaingia. Unasema Waislamu wote ni ndugu, umeelewa? Imetajwa imani peke yake, lakini Uislamu pia unaingia pale, sababu imetajwa imani peke yake. Kwa unapofasiri unaweza ukafasiri Waislamu wote ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa, au unaweza ukafasiri waumini wote ni ndugu, sababu imetajwa imani peke yake, alislamu dakhala fihi. Fa idha dhukira jami'an fussira al-imanu al-islamu bil a'mali adh-dhahira, yakitajwa pamoja matamshi hayo mawili unafasiriwa Uislamu kwamba ni amali hizi za dhahir, sala, siyam, amali za dhahir. Wa hiya arkanu lislami alkhamsa, nazo ni hizi nguzo tano za Uislamu. Wafussira al-imanu bil amali albatina, ikiwa itatajwa pamoja imani itafasiriwa kwa amali za ndani. Amali za ndani ni imani, kuamini pepo, kuamini moto, kuamini ghaib, mambo ya siri za Allah kuyaamini, ndio al-a'malu al-batina. Hapa ikiwa imetajwa pamoja al-imanu wal-islam, ndio kila moja linafasiriwa kwa tafsiri nyingine. Wafusira al-imanu bil a'mali adh-dhahira wa hiya al-arkanu sita. A'malu al-batina ni zile nguzo sita za imani: kumwamini Allah, kuamini malaika wake, kuamini mitume wake, kuamini vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadar khairihi wa sharri. Ndio nguzo za imani sita, ndio al-a'malu al-batina.
Wa mahalluha alqalbu, mahali pa nguzo hizo za imani ni moyoni. Wa mahalluha alqalbu, na mahali pa nguzo za imani ni moyoni. Kuamini nguzo sita za imani ni moyoni, ndio zinaitwa al-a'malul batina, amali za ndani, ibada za ndani ni kuamini moyoni. Wala budda min ijtimaiha fil muslim, lazima kukusanyika hayo kwa Muislamu, lazima kukusanyika nguzo hizo sita kwa Muislamu ziwe katika moyo wake, lazima kuamini nguzo sita za imani. Wala budda min ijtimaiha fil muslim, la budda an yakuna musliman mu'minan yuqimu arkana alislam, lazima awe ni Muislamu na ni mu'min, anatekeleza nguzo za Uislamu. Wa yuqimu arkana aliman, na anatekeleza nguzo za iman. La budda min ijtimaiha, lazima mkusanyiko huo wa nguzo za Uislamu na nguzo za imani kwa Muislamu. Wala budda min ijtimaiha fil muslim, lazima mkusanyiko huo wa nguzo za iman na nguzo za Uislamu fil muslim, kwa kila Muislamu. La budda an yakuna musliman mu'minan, lazima awe ni muslim mu'min, yuqimu arkana alislam, anatekeleza nguzo za Uislamu tano. Wa yuqimu arkana aliman, na anatekeleza nguzo za imani sita. La budda min ijtimaiha, lazima kukusanyika hizo nguzo za iman na nguzo za Uislamu kwa kila Muislamu. Qala sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba au bid'un wa sittuna shu'ba, riwayatani. Kuna riwaya mbili hizo. Imani ni sehemu zaidi ya 70 au sehemu zaidi ya 60. Au mara nyingi ikija katika hadithi wanasema maulama shakku minar rawi, ni shaka ya huyu mpokezi wa hadithi. Mtume alisema bid'un wa sab'una shu'ba au alisema bid'un wa sittuna shu'ba. Kwa wanasema au hii ni shakku minar rawi, si kwamba Mtume alisema bid'un wa sab'una shu'ba au Mtume hakusema hivyo. Sasa hii ni shaka ya huyu mpokezi wa hadithi kwamba Mtume alisema bid'un wa sab'una shu'ba au bid'un wa sittuna shu'ba, riwayatan. Akhrajahu al-Bukhari bilafdhi wa sittuna wa Muslim biriwayatayhi min hadithi Abi Hurairah. Qawluhu bid'un, al-bid'u huwa ma baina thalathati ila tisa. Bid'u ni idadi iliyo baina ya 3 mpaka 9, ndiyo bid'un. Bid'un kwa lugha ya Kiarabu ni idadi iliyo baina ya 3 mpaka 9. Fa idha qila bid'ata ashara huwa ma baina 13 ila 19. Unaelewa? Ikisema hiyo raaitu bid'ata ashara taliban, ina maana kwamba wanafunzi baina ya 13 mpaka 19 ndio niliowaona. Ma baina 13 ila 19. Wa idha qila bid'un faqat fahuwa ma baina 3 ila 9. Ikisema bid'u peke yake hiyo ni baina ya 3 mpaka 9. Qawluhu shu'ba, qala ash-shu'ba hiya alqit'atu min ash-shay, ni kipande cha kitu ndiyo shu'ba. Ay anna al-arkana bid'un wa sab'una qit'atan au juz'a, nguzo za imani ni zaidi ya sehemu au vipande 70. Ay anna al-arkana bid'un wa sab'una qit'a au juz'a, nguzo za imani ni zaidi ya vipande 70 au zaidi ya sehemu 70. Qawluhu a'laha qawlu la ilaha illa Allah, fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, ay a'la hadhihi shu'ab, ya juu katika sehemu hizi 70 ni qawlu la ilaha illa Allah, ni kusema la ilaha illa Allah. Fahiya ra'sul islam, kauli hii ndiyo ra'sul islam, ndiyo msingi wa Uislamu, wa ra'sul iman, na ndiyo msingi wa iman. Wa hiya ruknul awwal, na hii ndiyo nguzo ya mwanzo ya Uislamu. Wa hiya madkhalu din, na hiyo kalima hili la shahada ndiyo kiingilio cha dini.
La ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, hiya rasul islam wa rasul iman wa hiya ar-ruknu al-awwal wa hiya madkhalu ad-din, ndio kiingilio cha dini. Kama yule kafiri aliyesema la ilaha illa Allah katika jihadi aliona upanga wa Zaid, Usama ibn Zaid, upanga ameuinua, sema la ilaha illa Allah. Usama akammaliza. Mtume sallam alipoelezwa kwamba Usama alimmaliza yule aliyesema la ilaha illa Allah kafiri katikati ya jihadi, akasema la ilaha illa Allah, Usama radhiallahu anhu akammaliza. Mtume akamuuliza Usama, madha tafalu bila ilaha illa Allah, utafanya nini wewe kwa Allah kwa hii la ilaha illa Allah aliyoisema huyu, utafanya nini? Unaelewa? Kwa hadithi inamaanisha kwamba kafiri akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tayari huyo ni Muislamu, tayari huyo ameshakuwa ni Muislamu. Idhan a'la shi'ab al-iman qawlu la ilaha illa Allah, fahiya ra'su al-islam wa ra'su al-iman wa hiya ar-ruknu al-awwal, ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah, ndio kalimatu shahada, ndio inaitwa kalimatu tauhid, ndio kalima ambalo mtu akilitamka katika mwisho wa uhai wake dakhala aljanna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume anasema mtu ambaye mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Qawluhu adnaha ay akhiraha wa aqallaha, ya chini kabisa ya hivyo vipande vya iman. Qawluhu imatatu al-adha ani tariq, ni kuondosha uchafu katika njia. Na adha ni kila kinachoudhi wanaopita, ndio adha, si uchafu peke yake, si uchafu peke. Kila kinachoudhi wanaopita kinaitwa adha. Kukiondosha katika njia ni katika shi'abil iman, ay izalata al-adha ani tariqi al-masluk, kuondosha uchafu na kila kinachoudhi watu katika njia inayopitwa ni katika iman. Wal adha kullu ma yu'dhi nnasa, al adha ni kila kinachoudhi watu, min shaukin, mwiba, au hajarin, au jiwe, au qadhurat, au vitu vichafu, au mukhallafat, au kuondosha miti miti katika njia. Kullu ma yu'dhi nnasa fi tariqihim, kila kinachowaudhi watu katika njia yao ukikiondosha ni katika daraja ya chini ya imani. Tumeelewa eh? Lakini sisi twaruka, sisi tukaona kitu cha udhi watu, sisi tukiondoa twakiruka, twakiacha pale pale. Kama ni jiwe twaliruka, kama ni taka la ndizi litaangusha watu twaliruka, tutakosa thawabu. Wallahu a'lam, naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, wa sallallahu nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in.